Amina.
Kwa kweli mimi nilikuwa na kikundi changu hiki cha huduma cha kwaya. Tulikuwa tunatembea, lakini nilikuwa natembea kwa huzuni na majonzi.
Ndio.
Utakuta mimi nakuja hapa na mabinti wa kike, wale wavulana wanashindwa kwa sababu kuna usafiri hautoshi. Kweli nililia sana moyoni, nikasema hivi, Mungu, mbona nakufanyia kazi yako lakini nashindwa jinsi ya kuwahudumia hawa watoto. Natamani tukiwa tunaondoka tunaondoka wote, lakini utakuta wengine wanaloa na mvua, wengine tuko kwenye chombo cha usafiri tumefunikwa. Sasa kuna siku mtumishi wa Mungu akasema, jamani, tunahitaji kuna ujenzi kwenye hili kanisa. Kweli nilikuwa kwenye kipindi kigumu, nikasema mbona hiki ni kidogo mno ninachokitoa, lakini nikasema acha nitoe hivi hivi.
Ndio.
Kweli nilitoa. Nilivyotoa, baada ya siku chache kweli nilifanikiwa, nimepata usafiri.
Makofi na vigelegele.
Leo hii tukija, nakuja wote na watoto wangu, hakuna hata mmoja anaobaki.
Makofi zaidi. Haleluya.
Hapo hapo haitoshi.
Ndio.
Kweli nikawa nahitaji, nikawa na nyumba, lakini ile nyumba yangu nilikuwa naishi kweli nilihama kutokana na utelezi. Sasa nikawa nasema Mungu, sasa mimi nitaikimbia nyumba yangu mpaka lini? Mungu, naomba unipe uwanja ambao nitaweza kujenga, nitatoka kwa amani. Kweli Mungu alinijibu, nimepata uwanja na hivi sasa natarajia kujenga.
Makofi na vigelegele.
Jamani, yani unaweza ukawa unasali sana, unafanya kazi ya Mungu sana, lakini kama nyumba ya Mungu, unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, bado nyumba ya Mungu bado haijafika inavyotakiwa. Wewe nyumbani kwako umeweka taili, nyumbani kwako umeweka vioo vizuri, nyumbani kwako umepamba na maua, lakini nyumba ya Mungu unashindwa kuitolea. Kwa kweli inatakiwa tuwe na moyo, hata kama una kidogo, toa hicho hicho unapokipata, inatakiwa utoe. Mungu atakupa majibu.
Makofi na vigelegele. Mungu.